Je, umewahi kufikiria kwamba Biblia inaelezea aina nzuri ya huzuni? Au tunaweza kusema kuhuzunika kwa njia nzuri au ya kimungu. Kweli ni kwamba hatuwezi kuepuka huzuni katika maisha. Hata Yesu alilia kwenye kaburi la Lazaro na alilia alipokuwa akiingia Yerusalemu, akijua kwamba taifa lake basi wangemkataa. Sasa tunawezaje kutambua kuhuzunika kwa njia ya kimungu? Huzuni nzuri ni nini? Kwanza kabisa, huzuni nzuri au ya kimungu ni pale tunapohuzunika juu ya mizigo yetu bila kufungwa na yaliyopita. Watu wengine huhuzunika juu ya kile walichopoteza na hawasongi mbele kamwe. Swali unalopaswa kujibu ni hili: unalenga nini leo? Je, ni kumbukumbu zako za zamani au ndoto zako za baadaye? Huzuni ya kimungu ni pale tunapohuzunika juu ya mizigo yetu bila kufungwa na yaliyopita. Pili, huzuni ya kimungu ni pale tunapohuzunika juu ya maumivu yetu bila kusahau mtazamo wa Mungu. Mungu alikufundisha nini hapo zamani pale katika bonde hilo ambapo alikupa ufahamu mpya wa neno lake? Mungu anakufundisha nini leo kuhusu yeye mwenyewe? Mpendwa, Mungu hapendi mateso yapotee bure. Daima kuna maono mapya na mtazamo wa kimungu huko chini katika bonde hilo la mateso. Ndiyo maana Isaya aliliita bonde hilo kuwa bonde la maono. Sasa tunaporudi tena kwenye 2 Wakorintho sura ya 7, Paulo anazungumza kuhusu aina mbalimbali za mateso aliyopitia na huzuni aliyokumbana nayo. Anaandika hapa katika mistari ya 5 na 6, tulipofika Makedonia, miili yetu haikupata pumziko, bali tuliteswa kila upande, mapambano nje na hofu ndani. Lakini Mungu awafarijia waliovunjika moyo, alitufariji kwa kuja kwa Tito. Sasa kwa nini Paulo aliteseka hapa na kuja kwa Tito kulimleteaje faraja? Basi haikuwa siri kwamba kanisa la Korintho lilikuwa kanisa lenye matatizo kwa Paulo. Alisikitishwa na mgawanyiko uliokuwepo kati yao, 1 Wakorintho sura ya 1. Alivunjika moyo na utoto wao wa kiroho, sura ya 3. Aliona aibu kwa kiburi chao, sura ya 4. Ililazimu awakemee kwa kuvumilia uasherati miongoni mwao, sura ya 5. Hata ilimbidi kuwakemea kwa jinsi walivyokuwa wakiadhimisha karamu ya Bwana katika sura ya 11. Vema, ungependa kuchunga kanisa kama hilo jinsi gani? Ilikuwa ni huzuni moja, shida moja baada ya nyingine. Ngoja nikuambie, ilimchosha kabisa Mtume Paulo. Hakuweza kulala, hakupata raha. Anaandika, alitaabika kila upande. Ndiyo maana kuwasili kwa Tito kulimletea Paulo faraja. Paulo alikuwa amemtuma Tito Korintho kuwachunguza, na siku hizo safari na barua zilikuwa polepole. Ilikuwa majuma kadhaa kabla Tito kurudi na ripoti. Hatimaye Tito aliporudi alikuwa na habari njema. Kanisa la Korintho lilikuwa limechukua maneno ya Paulo kwa moyo na walikuwa wanafanya maendeleo makubwa katika kurekebisha matatizo, na hii ilimletea Paulo furaha kubwa. Lakini pia ilimtia moyo Tito. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 7, wala si kwa kuja kwake tu, bali na kwa faraja aliyofarijiwa nanyi. Kwa hiyo haya yote yalikuwa ya kutia moyo sana kwa Paulo. Anaandika hapa katika mstari wa 4, nimejawa na faraja. Katika dhiki zetu zote ninafurika furaha. Kwa njia hii ni ukumbusho mzuri, wapendwa, kwamba unapotembea na Mungu, hujitie moyo mwenyewe tu, bali pia unawatia moyo wengine. Niruhusu nifupishe kwa sentensi mbili kile ambacho Paulo anawasilisha hapa. Kwanza, faraja na nguvu za Mungu daima ni kuu kuliko mateso na maumivu yetu.
Pili, haijalishi unapitia huzuni ya aina gani, Mungu ana kusudi jema nyuma ya yote hayo. Sasa taarifa hii kutoka kwa Tito ilimfurahisha sana Paulo. Anawaandikia Wakorintho hapa katika mstari wa 7, yeye yaani Tito alitueleza kuhusu shauku yenu, maombolezo yenu, bidii yenu kwangu, kiasi kwamba nilifurahi hata zaidi. Sidhani kama Paulo alishangaa kwamba kanisa hili lilikuwa linaomboleza kwa sababu ya dhambi yao. Anaendelea hapa katika mstari wa 8, kwa maana hata kama niliwahuzunisha kwa barua yangu, sijuti, ingawa nilijuta, kwa kuwa naona kwamba barua ile iliwasikitisha, lakini kwa muda tu. Kwa maneno mengine, Paulo alitarajia barua yake ingewaletea huzuni. Alisikitika ilibidi iwe hivyo, lakini hakusikitika kwamba ilibidi andike barua ile. Walihitaji kusikia kile alichokuwa nacho cha kuwaambia. Huzuni yao ilikuwa kwa faida yao. Anaandika hapa katika mstari wa 9, ninafurahi si kwa sababu mlihuzunika, bali kwa sababu mlihuzunika hadi kutubu. Unaona, Wakorintho waliposoma barua ya Paulo ya kukemea na kurekebisha, walijibu kwa njia ile ile Mungu anavyotaka tujibu anapotukosoa. Walitambua kwamba ukweli wa neno la Mungu uliwafanya wasijisikie vizuri, lakini badala ya kutoa visingizio, walikabiliana na maumivu waliosababisha kwa matendo yao. Na sikia hii, walitubu na kuanza kurekebisha mambo. Kama Paulo anavyoandika hapa katika mstari wa 9, mlihuzunika hadi kutubu, kwa maana mlipata huzuni ya kimungu. Sasa basi, Paulo anatumia muda kidogo kuzungumzia tofauti kati ya huzuni ya kimungu na huzuni ya kidunia. Katika mstari wa 10 anaandika, huzuni ya kimungu huleta toba inayoongoza kwenye wokovu bila majuto, ilhali huzuni ya kidunia huleta mauti. Sasa mimi na wewe huenda hatujawahi kufikiria kwamba kuna aina tofauti za huzuni. Ukweli ni kwamba tofauti hiyo inaweza kumaanisha uhai au kifo, uzima wa milele au hukumu ya milele. Huzuni ya kidunia inajikita kwenye mimi mwenyewe. Huzuni ya kimungu inamzingatia Mungu. Huzuni ya kidunia hutokana na asili yetu ya dhambi na inatufanya tutafute visingizio na kulalamika kwamba tunasingiziwa isivyo haki. Huzuni ya kimungu huzalishwa na Roho wa Mungu na hutufanya tutubu dhambi zetu. Huzuni ya kidunia inasema, mbona jambo hili limenikuta mimi? Huzuni ya kimungu inasema, nimewezaje kumwangusha Bwana wangu kwa njia hii? Kwa huzuni ya kidunia tunajali zaidi sifa zetu wenyewe. Katika huzuni ya kimungu tunajali jinsi tumemharibia Mungu sifa yake. Huzuni ya kidunia humfanya mtu awe na kinyongo. Huzuni ya kimungu humfanya mtu kuwa bora zaidi. Paulo anaongeza hapa katika mstari wa 11, tazama bidii hii ambayo huzuni ya kimungu imezalisha ndani yenu, lakini pia hamu ya kujisafisha. Hasira gani, hofu gani, shauku gani, juhudi gani, adhabu gani? Katika kila jambo mmejithibitisha kuwa hamna hatia katika suala hili. Paulo anaposema hapa kwamba Wakorintho walijithibitisha kuwa hawana hatia, hasemi kwamba walijaribu kuthibitisha kwamba alikuwa amekosea kuwahusu, kwamba hawakuwa na hatia kwa mambo yote aliyowakemea. Badala yake, Paulo anasema kwamba walirekebisha mambo na wakawa hawana hatia katika kila jambo. Walitubu juu ya kila dhambi na wakathibitisha hali yao mpya ya kutokuwa na hatia kwa bidii hii mpya walioipata kwa ajili ya Mungu. Sasa kuelekea mwisho wa sura ya 7, Paulo anazungumzia furaha yake juu ya habari njema alizoletwa na Tito, furaha binafsi ya Tito, jinsi alivyopewa nguvu upya na ziara yake kwa Wakorintho. Kisha katika mstari wa 14 hapa, Paulo anaandika jambo ambalo linaweza kutushangaza. Kwa maana lolote nililojivunia mbele ya Tito kuhusu ninyi, sikuaibika.
Lakini kama vile kila kitu tulichowaambia ni kweli, vivyo hivyo kujivuna kwetu mbele ya Tito kumethibitika kuwa kweli. Hilo ni jambo la neema sana kwangu. Paulo kweli alijivunia kanisa la Korintho mbele ya Tito. Alikuwa amesema mambo mazuri kuhusu hili kanisa lenye matatizo kwa Tito. Naam, inaonekana hivyo. Nadhani Paulo daima aliona mema ambayo Mungu angeweza kuleta katika maisha ya watu. Ingawa Paulo alikuwa ameteseka sana kwa sababu ya kanisa hili, alikuwa wazi kuwa mtu mwenye matumaini makubwa, daima akiangalia mbele kwa siku zijazo, daima akiona uwezo uliopo kwa kila muumini na kila kanisa. Kwa njia, hilo ni kumbusho zuri kwetu. Haijalishi ni matatizo gani unaona yanakuzunguka leo, zingatia wema wa Mungu, mambo mema ambayo Mungu anafanya, mambo mema ambayo Mungu amekupa. Ndiyo, huenda leo una huzuni. Hakikisha tu ni huzuni ya kimungu. Huzuni ya kimungu ni pale tunapohuzunika juu ya mizigo yetu bila kufungwa na yaliyopita. Huzuni ya kimungu ni pale tunapohuzunika juu ya maumivu yetu bila kusahau mtazamo wa Mungu. Basi Mungu anakufundisha nini leo huko chini kwenye bonde la mateso? Naam, bonde la ufahamu mpya. Utakujifunza nini leo pale kwenye bonde hilo la maono mapya? Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.